Makala ya tano ya mbio za Kipkeino Classic kufanyika hapo kesho katika uga wa kitaifa wa Nyayo. Mashindano hayo yamevutia wanariadha tajika wa humu nchini na wale wa mataifa mengine ulimwenguni. Tuipate taarifa hiyo kwa kina. Washikadau wa riadha wamesema kuwa maandalizi ya makala ya tano ya mbio za Kipkeino Classic yako vizuri kwa mbio hizo hapo kesho ugani Nyayo. Mashabiki wameombwa kufika ugani Nyayo kesho kushuhudia mashindano hayo, kwani hakuna ada yoyote watalipa kuingia ugani.
Nimesema mashabiki tunawaalika wote, hakuna malipo, lakini kwamba tunaeleza mashabiki, fanya bidii, fanya juhudi, ufike hapa Nyayo Stadium kesho saa 2, alafu tuweze kungojea mchezo ya Kipkeino Classic ile vile itaanza kuanzia saa 4.
Aidha, wadhamini wa mbio hizo wamepewa pongezi zao kwani wamefanya mashindano hayo kuandaliwa pasi na tatizo.
Kwa sponsors tunashukuru ma sponsors ikiongozwa na benki ya Absa. Tungependa kushukuru pia viongozi directors wale wameweza kupata huu mchezo uendelee vema.
Wanariadha wanaoibukia wameshauriwa kutotumia dawa za kutitimua misuli wakati wa kushiriki mbio.
Badala ya kutumia madawa kufanya nini, mbio inaweka mwili nguvu. Kwa hivyo kwa hawa upcoming ningewauliza tu wakae nje ya madawa, mambo ya doping na nini, lakini mwili utakuwa sawa mtu akifanya mazoezi ya kawaida.
Sasa ni dhahiri shahili kwamba maandalizi yote ya mbio za Kipkeino Classic yametamatika hii leo hapa ndani ya uga wa kitaifa wa Nyayo. Lako wewe mtazamaji ni utembee hapa kesho, kwani kuingia kesho hapa ndani ya uga wa kitaifa wa Nyayo ni pasi na malipo. Brian Mose, runinga ya Look Up kutoka uga wa kitaifa wa Nyayo.